Kiswahili ni nini? Kiswahili ni lugha ya Kibantu yenye asili ya Kiarabu. Ni lugha ambayo inatumika barani Afrika, sehemu ya Afrika Mashariki, na hivi hivi karibuni ni lugha ambayo imetambulika ulimwengu mzima. Hivi sasa ambavyo tunazungumza hivi, ni lugha ambayo inafunzwa katika vyuo vikuu vya mataifa mengi. Hivi ina maana kwamba ni lugha ambayo imekubalika na inatambulika sio tu Afrika Mashariki bali ulimwengu wote. Ni kwa maana hii ndiyo maana nimeona vema nikuletee makala Sehemu za Kiswahili, makala safi ambayo yanaambatana na sehemu za Kiswahili zikiwemo semi, methali, mafumbo. Tunaviita ni viungo ambavyo vinatengeneza Kiswahili kukamilika. Na hivi tumeanza tu na methali, tutatambua kwamba methali ni nini, tutapata kusikiliza methali ni nini, tuone aina za methali, maana ya ndani na maana ya nje ya methali, na pia tusikilize maoni ya watu mtaani. Je, wanafahamu methali? Kawaida ya methali huwa na aina mbili za maana. Kuna maana ya juu kabisa na maana ya ndani. Methali inapokuwa na maana ya nje, hivi ni kumaanisha kwamba inarejelea tu vitu vya kawaida ambavyo vinajulikana na ambavyo vinaeleweka kwa uzuri. Bali tukisema kwamba methali ina maana ya ndani, hivi ina maana kwamba methali ina maana fiche na inahitaji hekima na busara ili kuitafsiri. Tupitie mifano kadha wa kadha za methali ambazo zinatumika katika lugha ya Kiswahili. Mfano wa kwanza ni haraka haraka haina baraka. Maana ya nje ya hii methali ni kwamba unapoharakisha kufanya jambo fulani, waweza ukakosa baraka. Yaani hivi ina maana kwamba waweza ukakosa uzuri wa jambo hilo ambalo umeliharakisha kulipata. Maana ya ndani ama maana ficha ina maana gani? Maana ficha ya hii methali ni kwamba mambo mazuri yanahitaji muda, taratibu na hatua baada ya nyingine. Hivi kwamba ili uweze kupata jambo zuri ama ili uweze kufaulu katika jambo ambalo unatekeleza, utahitaji kupiga hatua moja hadi hatua ya pili hadi hatua ya tatu kwa utaratibu. Katika hali ya maisha, waweza ukampata bingwa fulani anataka amke leo, apate kazi leo, ajenge nyumba leo, aoe leo na awe na ndege na gari kwa siku moja. Hiyo ni haraka haraka. Na Kiswahili kinatueleza kwamba haraka haraka haina baraka, kwamba katika harakati ya kutaka kupata kile kitu ambacho unahitaji kukipata, huenda ukajikwea katika njia. Kwa hivyo huenda ukakosa hatimaye lile jambo ambalo unalihitaji. Maana kwamba maisha ni mchakato na ni hatua na inahitaji taratibu zake za kimsingi, kwamba utahitajika kugharamika kwenda mwendo wa pole, mwendo wa kobe, ili mwishowe ukaweze kufaulu katika jambo ambalo unalihitaji. Nimekuwa wako Alan Andiva nikikuandalia makala safi kabisa, makala ya Kiswahili. Fahamu lugha yako ili ukaweze kuiboresha hata zaidi. Hadi wakati mwingine.